Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebane, karibu sana kwenye channel yako pendwa. Kitu cha msingi kama bado hujakifanya, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada hapo itakuja kengele, nayo unabonyeza mara moja. Pia usisite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Pia usisahau kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Ebana, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Bila shaka tunafahamu kwamba bidada Zari ni mtu ambaye anafuatiliwa sana na watu wengi, ama watu walio wengi wanamfuatilia sana. Unaweza ukaona katika ukurasa wake wa Instagram kwanza na followers wengi, na pia kila kitu ambacho anakifanya waga kinakuja na impact ama tukio fulani hivi mara baada ya kukifanya, watu waga wanamzingatia sana. Kitu gani ambacho nakimaanisha? Bidada Zari the Boss Lady siku chache zilizopita aliweza kuja Bongo, lakini watu walio wengi walizani kwamba kama design fulani hivi amekuja kumfuata labda Mondi na kama zile pale, kwa sababu watu walikuwa hawaamini kama Bidada Zari the Boss Lady na DiamondPlutnumz wameweza kuachana. Lakini cha kushangaza aliweza kuja Bongo na watu waliweza kumpokea kinoma noma, mpaka watu wengine wakaweza kushangaa inakuwaje Bidada Zari Tanzania na mashabiki wengi hivyo. E bana, Zari aliweza kupokelewa airport pale, na kitu kingine ambacho mimi mwenyewe binafsi niliweza kushangaa ni mara baada ya kumuona bodyguard walikuwa msanii, yani DiamondPlutnumz, bodyguard wake ambaye anafahamika kwa jina la Mwara Fighter, ambaye aliweza kufukuzwa kazi WCB akiwa siku hiyo anafanya kazi na Bidada Zari the Boss Lady. E bana, mimi nimesema nikusogezee hichi kitu hapa ni mara baada ya Bidada Tanasha Donna ambaye ni mpenzi wake na DiamondPlutnumz, ambaye mengi yalizuka mara baada ya kufanya interview katika kipindi cha 89 Blocks cha Wasafi. Na Bidada Tanasha watu wengi waliweza kumzingua ama waliweza kushangaa kwa sababu kuna interview moja ambayo video yake inasambaa sana ambayo alishawahi kufanya na MillardAyo. Shout out sana kwa huyu jamaa, shout out sana kwa IOTV pia. Alishawahi kufanya interview na MillardAyo na aliweza kuzungumza Kiswahili kizuri tu, na aliweza kuulizwa unaongea lugha ngapi, na aliweza kutaja na Kiswahili kiwemo kati ya lugha tano ambazo Bidada Tanasha Donna anaziongea kama sikosei. Sasa katika interview ya Block 89 alikuwa anaongea na anachanganya Kiswahili na kingi sana, yani Kiingereza kingi sana, lakini Jonijo ama watangazaji wakaanza kumwambia kwamba mfanya kama design fulani hivi Kiswahili usichanganye sana nini, na Bidada Tanasha Donna alisema kwamba kama design fulani hivi Kiswahili kinampiga chenga na ishi kama zile. Mengi yaliweza kuibuka na watu wakaanza kumjia juu na kusema kwamba mbona kule ni hivi afu huku ni hivi. Na kitu kingine ambacho katika interview hapo mengi yaliweza kuzungumzwa na akamuongelea Bidada Zari the Boss Lady, na Tanasha pia akaweza kumuongelea Bidada Zari the Boss Lady. Lakini kitu ambacho kilifanya ama kimenifanya hadi mimi hapa niweze kukusogezea hii hapa ni mara baada ya majibu ama mrejesho ambao umetoka kwa Bidada Zari the Boss Lady. Bana, jana tuliweza kumuona Bidada Zari the Boss Lady aliweza kuposti katika Insta story na Snapchat pia, akasema hawa aliongelea kitu fulani hivi na aliweza kuwatukana, naweza nikasema kwamba aliongelea wachafu clowns, anaweza aliita kunguru wachafu, akasema kwamba hamwezi kuongea mpaka mimi ama kutaja jina langu kwenye midomo yenu, kwani msifanye mambo yenu mpaka mniongelee mimi. Sasa watu wakaunganisha matukio ni kwamba Bidada Tanasha Donna aliweza kumzungumzia Bidada Zari the Boss Lady katika kipindi kile pale cha WasafiFM, na Bidada Zari kama design fulani kile kitu hakuweza kukipenda. Lakini pia kuna interview moja ambaye Bidada Zari aliweza kuzungumza na kumtaja Mr. M ambaye ni mpenzi wake mpya ama King Bey wake ambavyo anampostigi, lakini kwa bahati mbaya sura hatujawahi kuoneshwa. Na aliweza kuzungumza kwamba mpenzi wake ni mwanasiasa, kwa hiyo tutegemee kwamba Bidada Zari kutoka na mwanasiasa ama hivi karibuni kutambulishwa kama mke wa Mr. Fulani ambaye ni politician pale mjini South Africa ama nchini South Africa. Hivyo aliweza pia kuulizwa kuhusiana na magari yale anayopiga nayo picha hivi ni ya kwake, akasema kwamba kuna mengine ni ya kwake na kuna mengine sio ya kwake, anamaanisha ni ya Mr. M. Yeye akasema na magari matano tu. Bidada Zari aliweza kutaja idadi yake ya magari, lakini haya mengine ni ya Mr. M, sio ya kwake kabisa. Kwa hiyo yale maneno ambayo watu walikuwa wakizungumza bidada anakodisha magari na kama zile pale design fulani, kama ameshaweza kuwajibu wale watu ambao walikuwa wanasema anajibu ya anakodi yale magari. Bana, kingine naye bidada Tanasha Donna hakuweza kupitwa na hili. Katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuwajibu wale watu ambao waliweza kumwambia kwamba ajui Kiswahili ama anaongea sana Kiingereza, anajifanya ajui Kiswahili, na akasema kwamba mimi niko kwenye taifa la watu ambao wanajua Kiswahili vizuri kuliko hata mimi, kwani nijifanye naongea Kiswahili afu nikiharibu? Ndio maana mimi nikaa najifanya ama naongea Kiingereza ambacho kila mtu anaweza akaelewa na sio Kiswahili ambacho mimi naweza nika fake. Bana, hicho ndio kitu ambacho kiliweza kupop up na kutrend na kumake headline kinoma noma. Sasa kitu cha msingi ni kwamba usisite kunifahamisha ama kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, na kutana notification mara baada hapo itakuja kengele, nayo unaibonyeza mara uno. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, anatumia jina moja tu, yani SlimDR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Bana, thanks for the love and support kwa yule ambaye ama kwa wewe ambaye unaniangalia na kunisupport na ambaye umekuwa na mimi bega kwa bega, bega kwa bega since day one toka naanza mpaka sasa. Mimi nawashukuru kinoma noma, nawapenda pia na sitoweza kuangusha. Bana, mimi sina cha kusema zaidi, mimi hadi wakati mwingine tena, mia maucho, yani bye. Ciao.